Tangu mwanzo tatizo kidogo ilitokea kwa John Bocco ambayo hakuwa vizuri. Leo tumeona aendelee na matibabu huku, tunaona kama hawezi kuendelea, lakini wengine wote wamefika na hadi sasa tunasubiri Milimao ndio anaweza kuwa akaingia baadaye, lakini wote wapo na wana hali nzuri, na kile ambao tulihitaji kuona kwa vijana nimeona kweli wanatoa picha nzuri. Kwa hiyo tunaendelea tu hadi kwa mechi yetu tuangalie kama kweli kile ambacho tumeona watatupatia kile ambacho tunahitaji kama mechi test yetu kwa Jumapili. Kama kisi nimesema, nimeona picha nzuri ya kile ambacho nilitarajia kuona kwao katika yale muunganiko, kuona hisi timu yetu inaweza kuwa inacheza vizuri ili tupate matokeo mazuri au mafanikio. Naona kwa kweli anaenda vizuri, kile nilikuwa nahitaji na kiona. Kama kisi nimesema, tuombe Mungu ili kama test au kama mtihani kwao, tuone mechi ya Jumapili kama kweli kile ambacho tumeona kipo, ili tuendelee kuifanyia kazi au tutarekebisha wapi.
Wapinzani Burundi tayari wamekwisha fika, na jana wakati wanafika, mwalimu wa kikosi chao akizungumza kwa maana ni raia wa Burundi pia sema amesoma pamoja kozi za coaching na amecheza mpira pamoja, ameeleza kukufahamu vizuri na baadhi ya wachezaji kutoka hapa pia anawafahamu. Pengine wewe na kwake nini ambacho
Mimi kwanza niko mwajiriwa wa timu ya Tanzania, kwa hiyo ndio ambao na kikosi na natumikia. Fahamu wala kutofahamiana hilo ni nje ya kazi, kwa hiyo tuko kwenye kazi ni sawa, namfahamu na fahamu ni yote ni kawaida. Tuko ulimwengu mmoja wa soka. Kwa hiyo mimi nazungumzia sana kile ambacho na uhakika nacho ni kazi nafanya, kwa hiyo niko upande wa timu yangu ya Tanzania.